Shalom, shalom.
Shalom.
Tunamshukuru Mungu kwamba ametupa nafasi nyingine tena ya kukaa uweponi.
Amen.
Mungu ni mwaminifu, ametenda mambo makuu ya ajabu. Tukipata uzima tulionao ni kwa neema yake tu.
Amen.
Baba, asante kwa upendo wako wa ajabu. Asante kwa rehema zako. Jifunue kwetu tena kwa utukufu wako Kristo. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaendelea na kipindi hiki. Tumekuwa tukiangalia mambo ya kuzingatia tunapoomba rehema.
Amen.
Leo tutaangalia kipengele kinachosema ujue uhusiano kati ya rehema na laana. Ujue uhusiano kati ya rehema na laana.
Amen.
Tunapoangalia uhusiano kati ya rehema na laana, ni mambo ya kuzingatia juu ya maombi ya rehema.
Amen.
Tuliangalia jambo la kwanza ya kwamba lijue kusudi ambalo Mungu amekuitia maishani mwako.
Amen.
Itakusaidia badala ya kulaumu uombe rehema.
Amen.
Cha pili tuliangalia ya kwamba tunahitajika kutubu na kuacha, sio ile ya kusema Mungu aturehemu tu alafu naendelea Na dhambi.
na dhambi.
Alafu cha tatu tukaangalia ujue faida iliyopo katika rehema.
Amen.
Kwamba maombi ya rehema yana faida kubwa sana. Yanakupa haki yako, sio nataka haki yangu, nataka haki yangu. Lakini unapoingia kwenye rehema, haki yako inapatikana.
Amen.
Tuliona ule mfano ambao Yesu aliutoa. Yule mtu alikuwa anasema nimetoa, nimefanya hiki, nimefanya hiki. Lakini mwisho wake Yesu analinganisha kati ya Farisayo na yule mtoza ushuru. Yale maombi ya mtoza ushuru ya kujitakasa, ya kuomba rehema, yalimsababisha aondoke na haki kuliko huyu Farisayo. Pamoja na vitendo vyote alivyovitenda vya kisheria, hakupata ile haki kulingana na Yesu jinsi alivyotuambia. Okay. Basi pia tukaangalia jana juu ya umuhimu wa kutafakari ili kuomba rehema. Wengi wanaomba rehema kwa kusema tu nisafishe nitakase, lakini kumbe unahitaji muda wa kujitafakari. Tafakarini njia zenu. Yaani fika mahali jitafakari, hivi mimi maisha yangu yakoje? Kwa nini kila nikifanya hiki kinakwama? Sasa unapotafakari ni rahisi Mungu kukupa ufunuo kwamba una mapungufu haya, kuna shida hii, kuna hii. Tuliona ile Hagai jinsi ambavyo alisema tafakarini njia zenu. Wengi hawapendi kutafakari njia zao. Sasa unapotafakari kuna umuhimu mkubwa sana. Ya jinsi unapotafakari neno la Mungu litakusaidia kukufunulia mambo mengi, kwamba tengeneza hiki hapa, ulitakiwa kufanya hivi. Kwa hiyo inakusaidia kuomba Mungu rehema. Kuna watu anaweza akasema sasa niombe rehema ya nini? Mbona sina tatizo lolote? Lakini unapotafakari kuna mafunuo Mungu anaanza kukupa. Ya. Haya. Sasa leo tunaangalia kitu kingine cha kuzingatia, ujue uhusiano kati ya rehema na laana. Kwanza, rehema tumesema ni nguvu ya Mungu kukusaidia kutoka kwenye tatizo au kwenye dhambi fulani. Na laana ni kukosa neema ya Mungu. Laana ni hasira ya Mungu au nguvu inayokusababisha ushindwe kufanya kitu fulani.
Hivi laana inakuja baada ya dhambi Au laana inachangamana na dhambi? Kwamba laana ndio hiyo dhambi au ni laana inakuja baada ya dhambi?
Dhambi inaleta laana. Kichwa cha somo ni ujue uhusiano kati ya rehema na laana. Unaona? Laana inakuja kutokana na nini?
Na dhambi.
Dhambi. Yaani kuna dhambi imefanyika. Tunaona Adam na Eva wakafanya dhambi, na dhambi ni uasi, kwenda kinyume na kile Mungu amesema. Mungu amesema hivi, wewe ukafanya hivi. Sasa dhambi ndiyo inavuta laana. Yaani kuna nguvu inasababisha ushindwe kufanya mambo fulani kwa sababu tu ya dhambi. Unaona? Kwa kawaida Mungu yeye alitubariki. Kila mtu ana baraka. Baraka ni uwezo wa kufanikiwa.
Amen.
Lakini sasa tunaona dhambi ikifanyika inaleta laana. Na tukaona kwamba hiyo laana inaenda wakati mwingine kizazi mpaka kizazi kingine. Sawa sawa. Kwa hiyo kichwa cha somo tunasema ujue uhusiano kati ya rehema na laana. Ukisoma Kutoka 25 ya Kutoka 25. Maana kuna swali ambalo wengi huwa wanajiuliza. Sasa laana zinakuwa wapi wakati Yesu alichukua laana zote? Kwa nini niwe kwenye laana? Je, Mkristo aliyeokoka ana laana? Mbona Biblia inasema laana haipo?
Ukishamkiri Yesu Kristo hamna laana, si ndio? Ndio wanasema hivyo.
Lakini kiukweli ni nini kinaendelea?
Kutoka 25 inasema usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
Alafu tena
Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
unaona? Kwa hiyo hapa kuna laana, ni huyo huyo Mungu. Leo nataka tu tuangalie tu uhusiano kati ya rehema na laana.
Laana.
Mungu hapa juu anasema yeye ana wivu. Ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
Na cha nne.
Alafu tena anasema nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zao. Kwa hiyo laana ipo na rehema ipo, vyote vinaachiliwa na Mungu.
Zipo.
Unaona? Sasa tunapoomba rehema, tuna automatic tunafuta nini? Laana kwenye maisha yetu. Unaona? Lakini kuna neno pia ambalo linachanganya watu kidogo. Ya hapa ni Mungu mwenyewe amesema laana huwa zinaenda kizazi mpaka kizazi kingine. Lakini ukiangalia kwenye Ezekieli 18, Ezekieli 18 ya Ezekieli 18 ule mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Anasema neno la Bwana likanijia tena kusema, je, maana yake ni nini hata mkatumia mithali hii katika Israeli mkisema, baba wamekula zabibu mbichi, nao watoto wakatiwa ganzi la meno?
Yeah. Endelea.
Kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, hamtakuwa na sababu ya kuitumia tena mithali hii katika Israeli. Tazama, roho zote ni mali yangu, hata vile roho ya baba ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya mwana mali yangu. Roho ile itendayo dhambi itakufa. Bali kama mtu ni mwenye haki na kuyatenda yaliyo halali na haki, niendelee, na kuyatenda yaliyo halali na haki.
Endelea.
Mstari wa 6.
Hakula juu ya mlima wala hakuviinulia macho vinyago vya nyumba ya Israeli, wala hakumtia unajisi mke wa jirani yake, wala hakumkaribia mwanamke wakati wa kutengwa kwake.
Sasa hii anaelezea jinsi ambavyo kuna msemo ulikuwepo katika Israeli kwamba wazazi wamekula limao, uchungu akasikia mtu mwingine. Yaani mtu anatafuna hiki, wewe ndio na. Sasa Mungu anasema hii haitakuwepo tena. Unaona? Hii haitakuwepo tena. Lakini kwamba dhambi za baba zitakuwa ni za kwake mwenyewe, mtoto hatahusika. Lakini kiuhalisia si tunakuta tunalisi. Alilikoroga huyu linakuja. Lakini hapa Mungu anaongelea kwamba hii mithali haitakuwepo tena. Sasa watu wanachanganya, hii inakaaje? Huku wamesema nitapatiliza mpaka kizazi cha 4. Na hapa tena anasema hii mithali haitakuwepo tena. Lakini
kwamba roho iliyo na dhambi ndio itakufa.
Yeah.
Unaona kwamba roho ya baba, yani aliyetenda dhambi
ndiye itashughulikiwa.
Basi.
Lakini kwa nini alikuwa yule na pressure na mimi inanipata? Na huyu inampata. Kwa nini iko hivyo? Kwa hiyo hali halisi, yani kibinadamu ndio ilivyo. Lakini Mungu anasema nina uwezo wa kubadilisha. Kama atainuka mtu mwenye haki, akaamua kuishi maisha yanayompendeza Mungu, ana uwezo wa kubadilisha kile ambacho kinaendelea kwenye familia yao. Ndio maana akusema haitasikika tena hii mithali ambayo ilikuwa inasemwa. Ukirudi Yeremia 31:29 nayo inaelezea hicho kitu. Anasema siku zile hawatasema tena baba za watu wamekula zabibu kali na meno ya watoto wao yametiwa ganzi. Unaona? Siku zile, siku zipi? Ni siku hizi za kwetu. Kwenye Agano la Kale ni kweli vitu vilikuwa vinafanyika, lakini kuna kitu kipya ambacho kimefanyika kwenye hili Agano Jipya. Nacho ule mstari wa 30 anasema, bali kila mtu atakufa kwa sababu ya uovu wake mwenyewe. Kila mtu alaye zabibu kali meno yake ndiyo yatatiwa ganzi. Angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya agano jipya na agano la kale.
Kwa hiyo mtumishi, hapa turudi hivi, kule Kutoka walikuwa wanaambiwa wana wa Israeli, si ndio? Sasa hapa ni unabii wa agano jipya ambalo ndo tunaishi leo. Kwamba Ezekieli na Yeremia walikuwa wanatoa unabii kwamba siku za mwisho ambazo ndo hizi tulizoko sisi, hatutarithi dhambi za wazazi wetu. Hatutarithi dhambi mpaka kizazi cha 4. Na maana ukitenda dhambi wewe ni wewe, utaadhibiwa wewe kama wewe.
Lakini mbona kuna adhabu zinapitiliza?
Si kwa sababu ndio wewe umetenda dhambi, na maana kwamba kizazi hiki mimi sitakiwi nirithi dhambi ya babangu.
Mbona sasa hivi unaweza kukuta mtu anaambiwa kwamba tunatubia dhambi za wazazi wetu, na wakati sisi tuko agano jipya na bado tunaendelea kutubia tena zile dhambi za babu zetu, kizazi cha kwanza mpaka kizazi cha 4. Unaambiwa bado roho za kifamilia zinakufuata. Sasa hizi roho za kifamilia zinanifuataje na wakati sisi tuliambiwa kwamba tutaishi kwenye ule uovu wa nini wa baba zetu? Sisi tutaishi sasa hivi, labda makosa nifanye mimi. Sasa iwaje bado naendelea kutubia? Mama yangu aliishi, labda aliolewa akaachika, na mimi labda unakuta ndio hivyo hivyo naishi hivyo hivyo kama mamangu. Sasa iwaje naishi yale maisha na wakati mamangu alishaishi? Na sasa hivi niko agano jipya, sasa nimeshaokoka.
Ngoja nimalizie basi Biblia hapa. Yeremia 31:32 anasema, si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri. Ndio ile tuliyoisoma inayosema nitakugonga kizazi cha kwanza mpaka cha 4. Ndio agano analolisema hapa. Anasema ambapo agano langu hilo walilivunja, ingawa nilikuwa mume kwao, asema Bwana.
Bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao. Hili ndio agano tulilonalo sasa hivi, agano jipya. Hatufuati tena sheria zile agano la kale. Anasema nitaandika sheria ndani yao. Anasema na katika mioyo yao nitaiandika, na nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake, wakisema mjue Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao. Bwana asema, maana nitausamehe uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena. Unaona, ndio agano jipya ambalo linatakiwa. Lakini kwa nini bado yanakumbukwa? Kihali halisi kwani ndio iko hivyo? Hapana. Kihali halisi kweli unakuta vitu vinakufuatilia. Na
Lakini sasa tukisema kihali halisi sio hivyo, uone kwamba ni sisi wenyewe tunahalalisha
kwamba
kwa sababu kimungu kibibilia vimeshaondolewa. Sasa tunavyosema kihali halisi kwamba haiko hivyo, bado tunaendelea kutubia uovu wa baba zetu. Mbona kama sisi ndio tunajirudisha nyuma wakati tayari Biblia imeshatuhalalisha kwamba sisi hatustahili kuishi tena kwenye makosa ya wazazi wetu? Mbona kama sisi tunajitwika mzigo ambao tayari umeshatuliwa kwa ajili ya kuweka sheria mpya ambayo neno la Agano Jipya, mbona bado tunatembelea kwenye Agano la Kale?
Tufanyeje sasa?
Mtumishi hapo kama Lilian anavyosema kwamba tunalilisha, yani kama vile ni kosa, lakini sisi tuna, yani kitu kimeshasamehewa, lakini sisi tunaishi tu hayo maisha, tunaendelea kuyang'ang'ania. Lakini mtumishi, sio kwamba tunaendelea kuyang'ang'ania, ni vitu ambavyo vipo na watu wanavipitia na ukweli wanaishi vita.
Sio kwamba tunaving'ang'ania.
Sio kwamba tunaving'ang'ania, vitu vipo.
Hata ukisema havipo, vipo.
Na bado utaambiwa tu wewe unatembea, sio kwamba hata kuambiwa utaenda kuambiwa labda na manabii, hapana.
Utajiona wewe mwenyewe.
Wewe mwenyewe utajiona, mbona hichi mama yangu alipita kwenye hichi kitu, mbona na mimi naenda hivi, mbona baba yangu alikuwa ni mlevi, mbona na mimi naendelea hivyo kuwa mlevi. Sasa unakuta ni vile vitu tunaviishi, lakini hapo tumeamua kwamba vimefanyaje, viliondolewa. Sasa ni kitu gani hapa kilichoondolewa? Maana yake bado tunavyo. Sasa ni kitu gani?
Na sehemu nyingine nasema kwa kupigwa kwake tuliponywa.
Lakini bado tuna magonjwa tena ya kurisi bado yameng'ang'ania. Utakuta mtu ana kansa kurisi, babu na bibi alikuwa naye.
Sasa, Tumwamini yupo.
Na pia wamesema alivyo baba ndivyo mwana alivyo, si ndivyo? Sasa mimi ninachokiona hapa mtumishi, umeshakombolewa kupitia neno la uzima ambalo ni kitabu cha Agano Jipya. Cha msingi hili neno likikaa ndani yetu, tukigeuza maisha yetu yakifanana na Yesu, ina maana kwamba sisi tutafanana na Yesu. Haijalishi hivi vitu, ndio unajua shetani bado yupo, anatukumbusha maisha ya wazazi wetu walioishi, ndio anajaribu kuleta vile vivuli kwamba wazazi wetu waliishi hivi na magonjwa, kwa hiyo hata nao utaishi hivyo. Anajaribu kuturudisha Misri wakati sisi tulishatoka mtumishi. Ina maana kwamba tukifanana na Yesu kama sheria yake ilivyo, tukiandika ndani ya mioyo yetu, tukijua tuko kwenye kipindi cha wokovu, nadhani hata hivi tukisema baba yangu alikufa kwa hili, hilo wazo halitakuwepo kwa sababu tayari umeshafanana na Yesu, haufanani tena na baba yako wa kizazi cha Agano la Kale. Mimi nahisi ni bado nafsi zetu zinatamani vitu vya zamani, bado shetani anaturudisha huko huko. Kwa hiyo cha msingi tusahau mambo ya zamani ya Agano la Kale, tutembee na Yesu ili tufanane na Yesu.
Kwa automatic utashangaa havipo.
Havipo, lakini kumbuka pia tuko kwenye ulimwengu wa dhambi. Na kama tuko kwenye ulimwengu wa dhambi mtumishi, hivi vitu kimwili hivyo vitu hatuwezi kuvikwepa, maana huu mwili ni mwili ambao Mungu aliutengeneza tu kwa sababu ya kufanya kazi. Lakini pale utakapoishi rohoni ukiamini kwamba hata kama napitia hiki changamoto, najua uzima wa milele upo, mimi sio mrithi wa Agano la Kale, mimi ni mrithi wa Agano Jipya. Na hisi ni tutengeneze mioyo yetu na nafsi zetu ziache kukumbuka mambo ya Agano la Kale, kwa sababu babu alikufa na ugonjwa, basi na ndio unaambatana na familia yangu. Una uwezo wa kukataa kwa kusema kwa kupigwa kwake mimi nimefanyaje? Nimepona.
Ndio, unakuta mtu amekataa mtumishi. Anaomba, mbona watumishi wengine bado wanatembelea hivyo hivyo? Utakuta ni mtumishi kweli anapiga fire yuko madhabahuni, lakini bado lilo baba alikuwa mzinzi na yeye unakuta ni mzinzi na anatoka anaikataa.
Linakuwa.
Kwani hana imani? Anakuambia kabisa hapa mtumishi, mimi sipendi hii tabia ya uzinzi, lakini bado imenishikilia. Ukiambiwa nini, lilo la kifamilia limemgandia hapo, halijaondoka. Ni kwamba ana imani, ndio maana akapiga, anaomba na watu wanafunguliwa na wanatoka kwenye vile vifungo vya uzinzi. Na sio kwamba anaipenda ile hali. Kumbuka hapo anaikataa mpaka akwambie mtu mzima anakwambia kwamba naichukia hii hali, ni kwamba anaichukia, lakini lile lilo bado limeendelea kumkamata hapo hapo.
Yeah.
Sasa hapo labda mtumishi useme utufafanulie alichokisamea wazazi wetu ni kipi na hicho tunachokiishi ni kipi. Naweza kuta labda tuko tofauti hapa.
Na unajua mimi mwenyewe nilifika mahali nje ya panya. Unajua kuna magrupu mengine. Mengine anasema hakuna laana, umeokoka, kataa kabisa. Lakini mimi nikiangalia ninapoombea watu, ninapofanya huduma, na huyu anayesema hakuna, si ajabu hajawahi kemea yakemea mimi. Unaona? Ni unakuta kabisa kitu kipo na mtu ameokoka na kinamfuatilia. Na pia yani kuna lingine. Na wengine wameng'ang'ana kila kitu kwamba ni laana tu, ni laana tu. Mtu kalikoroga yeye mwenyewe anakuambia ni laana tu. Ndio maana nikaleta hayo maandiko mawili. Mungu mwenyewe amesema laana mpaka kizazi cha 4. Alafu Mungu mwenyewe anasema nafanya agano jipya, kila mtu atauchukua uovu wake mwenyewe. Ukitafuna zabibu ganzi ije kwako, sio wengine anze wakati unatafuna kitu kule wapi na wapi. Anasema nitafanya agano jipya. Sasa hii imefanyika sasa. Kwa maana nikasema huu wakati wa agano jipya kuna kitu cha tofauti kikubwa sana. Wakati huu sawa, tunayo damu ya Yesu. Lakini usije ukafikiri damu ya Yesu eti kwa sababu umeokoka inajifanyia kazi tu yenyewe ghafla inaondoa laana. Lazima uingie kwenye maombi. Hayo maombi ndio tunaita maombi ya rehema. Mungu, ile nguvu, huruma yako uliyoiachilia kwa kumtoa mwanao wa pekee ili mimi nipate haki, sio kwa sababu ya vile nilivyovifanya. Kwa huruma zako ninaomba ondoa hiki. Uzuri wa Mungu anafanyaga hivyo, anatangaza mwisho tangu mwanzo. Ndio maana anasema kwa kupigwa kwake nilishapona. Sasa ndio wewe unajishtukia, kumbe nilishapona. Ndio unaanza kudai nini? Haki yako. Sasa wakati unadai haki yako ndio unakuta kuna mtata fulani ameweka hati ya mashtaka hapo, lazima ifutwe. Kwa hiyo maombi ni kama kesi, unaenda mahakamani kwamba kumbe kile kilikuwa kiwanja changu, hawa wameingilia, lakini lazima kesi ifuatiliwe. Na wewe vibali vyako sasa ndio hiyo damu ya Yesu. Unaona, sio kwamba kwani tusiseme tu laana, kwani dhambi zimeisha? Si zipo, zipo, lakini alichukua dhambi zetu, alichukua udhaifu wetu. Kwa hiyo tayari kwenye ulimwengu wa roho unaona kuna mtu ameshafanyia kazi, ni mimi kudai haki yangu. Na kudai haki sio kitu cha mchezo mchezo, ndio tunayaita maombi. Sasa hayo maombi lazima ujue ninaomba namna gani. Unaona? Na Mungu alivyo mwaminifu, ndio maana kuna wakati mwingine ukiwa naomba anakufunulia kwa njia ya ndoto. Anasema sawa, umeomba, lakini kuna kifungo hiki ndio kinakusababisha uendelee. Sasa hicho kifungo ukionyeshwa, sio kwamba unatishiwa kwamba hakiwezi kutoka, ndio unasema aha, kumbe damu leo niisafishie kwenye kidole cha pete, leo damu niisafishie kichwani, leo damu ielekee wapi?
Mtumishi.
Ndio maana anasema nitaandika sheria mioyoni mwao. Yaani sio lazima mtu akufundishe. Kuna vitu Mungu mwenyewe atakueleza. Mungu mwenyewe ataanza kukuambia, atakupa maelekezo. Ndio maana nyakati tulizonazo ni vizuri watu wamsikilize Roho Mtakatifu. Mungu kukufungua sio mpaka mtu akutamkie. Wewe mwenyewe mwambie, ni eneo gani jingine ambalo Linaleta shida kwenye maisha yangu.
Lakini mtumishi, wakati mwingine tuwe serious kweli kumtafuta huyu Mungu, kwa sababu tayari amesema ataandika sheria zake ndani ya mioyo yetu. Hakuna mtu atakayemfundisha mwenzake kwamba mjue Mungu. Sasa hivi tunahangaika, makanisa ni mengi huku na huku, tunamtafuta huyo huyo Mungu, wakati Biblia tunazo ndani, tuko nazo ndani, hatuzisomi. Hizo sheria zitaandikwa na nani? Sasa hivi kila mmoja akisoma mstari mmoja kwenye Biblia ni watumishi wa Mungu, ataondoka na hilo hilo, ataenda kulibandika ndani ya moyo wako, wakati sio la wakati huu. Kwa hiyo cha msingi tujifunze neno la Mungu likae ndani yetu, tujue tuko katika wakati upi. Sasa hivi tunang'ang'ana kusema habari za Agano la Kale wakati tuko kwenye Agano Jipya ambalo ndio sheria tunayotakiwa tuiandike, ambayo ndio itakayotuokoa. Sisi hatutakombolewa tena na Agano la Kale mtumishi, tutakombolewa na Agano Jipya ambayo ndio hiyo sheria mpya.
Huu sio wakati wa kusubiri matamko ya watu.
Sasa ukiangalia wengi ndio wanachosubiria hicho kutamkiwa.
Ndio maana jana
Kwa hiyo cha msingi tusome neno la Mungu, tujue tuko kwenye wakati gani, sio wakati wa kurithi dhambi. Na tukiangalia dhambi zipo mtumishi, hata Paulo alisema kuna kimwiba kiko kwenye mwili wangu, ni dhambi mtumishi, ilikuwa inamsumbua. Lakini pale unapoomba Mungu, unaomba kupitia lile neno la Yesu, kupitia Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, unaweza kuishinda ile dhambi. Haijalishi itajirudia, lakini unaendelea kuitubia. Mwisho wa siku ile neema kwamba tuliponywa, ile kule kuponywa ni kule sasa unakuja kuurithi ufalme wa mbinguni, ndio unapona pale, kwa sababu kumbuka tuko kwenye ulimwengu wa dhambi. Dhambi zipo kila siku, lakini unazishindaje zile dhambi? Ni pale utakaposimama na neno la Mungu, ukijitakasa kwa neno la kweli. Kila saa unajiosha, unasoma neno la Mungu. Mambo ya kusema tu na mapepo, kumbuka nao ni shetani huyo huyo. Shetani anajigeuza, wakati mwingine anakuwa malaika. Kwa wakati mwingine hata nao mapepo, oh, mimi ni babu yake, oh, nimemletea ugonjwa. No, wakati mwingine anaturudisha kule kule ili uamini kwamba na yeye anatenda kazi. Kumbe ukiamini kwamba haupo, nani huo ugonjwa haupo kweli, hautakuwepo. Haijalishi uko katika ulimwengu wa dhambi, jitahidi neno la Mungu ambalo ni Agano Jipya likae ndani yako, utashinda.
na kitu ambacho nilikuwa nazungumzia jana, uwe na muda wa kutafakari,
Ndiyo neno la Mungu.
ambapo alisemaje? Nina elimu kuliko walimu wangu. Yaani mtumishi anaweza akafundisha, lakini unapolitafakari lile alilofundisha utapata elimu zaidi hata ya yule aliyekufundisha.
Mfunzi wako ndio.
Hiyo ni Zaburi 119:99. Kwa hiyo ni msingi sana, wewe inakuhusu. Neno unaweza ukafundishwa kwa kifupi, lakini pata muda wa kulitafakari. Na wewe unasema
Mimi mtumishi hapa nina kitu labda cha kuongea kwamba hapa kama Lilian alivyokuwa anasema watu wengi huwa hawalisomi neno na kulitafakari, labda kuishi lile neno la Mungu ndani yao. Lakini unajua karne ya sasa hivi mtumishi ambao tuliokuwa nayo ni kwamba kuna matabaka mawili kanisani. Sio kwamba watu wote wanaoenda kanisani wanaenda kwa ajili ya utakatifu, kutunza utakatifu. Hapana.
miujiza.
Lakini pale kuna makundi mawili. Kuna mwingine anaenda ili yuko ameokoka, sio kwamba hajaokoka, ameokoka. Lakini yeye kitu chake anachokitaka tu niende nipate gari, nyumba, nipate hichi. Lakini kuna mtu mwingine ameenda, hajaenda kwa ajili kwamba niende nipokee. Yeye ameenda kwa ajili anataka utakatifu ndani yake. Yaani anaishi, yeye awe na mia asiwe nayo, yeye hataki kujua.
Mahusiano yake na Mungu.
Yeye anachokujua ni yale mapenzi ya Mungu, yaani anaishi katika utakatifu. Sasa hapo ni vitu viwili. Sasa ukija uje kukuta yule anaotaka miujiza, ndio yule unakuta sasa leo kanisa hii kuna nabii, nataka kanitabirie nipate gari. Kuna nabii huyu nataka niende nikapate hichi. Sasa hapo ni vitu viwili tofauti vinavyokuja. Hapo kinachotakiwa ni kwamba kusoma Biblia, ndio naweza nikasoma Biblia, lakini hii Biblia naisoma nina nia gani huku ndani yangu? Naweza nikasoma hii neno nikaishi na hivyo vifungu na wala visinifungue.
Tafuta vifungu tu vya kupatia muujiza wako.
Kitu kinachotakiwa kwamba ni Roho Mtakatifu aishi ndani yangu anifundishe na nipate lile neno la wakati lenye pumzi ya Mungu, kwamba lile neno yani litanifanya mimi hata kama ninaumwa au nimetoka kwenye kifungo au kuna tatizo limenishika, nikija na lile neno la Mungu la wakati, utashangaa kwenye ile shida natoka naenda sehemu nyingine na naenda kwenye viwango vingine.
Rema.
Hicho ndo cha muhimu cha kuomba.
Sawa sawa. Alafu katika, ndio maana nilikuwa nasema juu ya uhusiano wa laana na rehema. Laana ipo na rehema zipo. Tena rehema zinaombwa. Usije ukafikiri zinajitokeza hivi hivi. Yaani Haki zetu zipo, sawa, na wezi wa haki wapo. Sasa Agano la Kale kulikuwa na vitu vya kufanya ili upate haki yako. Unaona, na ukikosea rehema ilikuwa umekosea sheria lazima upewe adhabu. Namkumbuka yule anaitwa Akani. Akani aliiba vitu ambavyo vilitakiwa viwe vya kanisani, yeye akachukua akapelekea watoto wake. Walichokifanya ni kamata yeye, familia, pigwa mawe, wakaua na kuchoma moto. Ndio hasira ya Mungu ikatulia. Wakaenda wakapigana wakashinda. Unaona, hiyo ndio ilikuwa Agano la Kale. Yaani lazima mtu ashughulikiwe, yaani apewe adhabu, ndio Mungu anatulia. Lakini Agano Jipya adhabu imekwenda kwa nani? Kwa Yesu. Unaona, sasa sio kwamba sasa sisi tufanye tu dhambi bila chochote. Fimbo utazipata, lakini kuna mahali pa kukimbilia. Hata kwenye Agano la Kale ilikuwa kama kwa mfano, kulikuwa na mji wa makimbilio. Si umelikoroga hapa, ni mbio zako zikuokoe. Ukiingia kwenye ule mji mawe hayatakupata. Unaona? Sasa kwenye Agano Jipya mji wa makimbilio ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo inapotokea niko kwenye hali kama hii, hebu nikimbilie kwa Yesu. Sasa nina mahali ambapo jinsi ya kutafuta haki inatakiwa uwe na bidii, kwamba kama Mungu ni wa rehema, nihangaike kuomba rehema za nini? Au maombi. Yesu mwenyewe alisisitiza umuhimu wa maombi. Anasema akawaambia mfano, Luka 18, imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala msikate tamaa. Sasa wengi wanaomba, wanafika mahali wanakata tamaa. Wanaomba vibaya, wanaomba kwa tamaa zao wenyewe. Yaani wewe unataka kama hiyo, unasema nataka hiki, naenda kanisani, nimeokoka ili nipate hiki, nipate hiki. Hizo ndizo zinaitwa tamaa zako mwenyewe. Kumbe tunaenda kanisani tuyajue mapenzi ya Mungu. Alafu sasa ndio tuanze kusema, aha, kumbe Mungu ameniita mimi ni nabii. Kumbe mimi nilitakiwa niwe na hiki na hiki, lakini nimezuiliwa mpaka leo. Geuza hayo yawe maombi. Lakini sio unaona huyu amekuzidi hiki, kwa nini yule ana hiki, ndio anageuka kuwa maombi yako. Je, unajua mapenzi ya Mungu ni nini juu yako? Ndio akasema, akatoa mfano wa hakimu na yule mama aliyekuwa anaomba, alikuwa na bidii kwa sababu alijua na haki yake, na hakimu alitoa haki kwa sababu ya bidii ya yule mama. Kwa hiyo bidii inahitajika. Ukisoma mstari wa 6 anasema Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hata wapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao. Kwa hiyo usiache kumlilia Mungu mchana na usiku kwa sababu ya matatizo. Lakini kwa upande wa Mungu sio kwamba anataka mpaka umpe rushwa, sio kwamba hakupendi. Mungu anasema anakuvumilia wewe. Anavumilia kipi? Ndio haya madude, mavifungo, malaana. Ndio umeomba usiku, anakuletea clip, anakuletea ndoto, vyote hivi vinakuonyesha vifungo ambavyo umefungwa navyo. Vingine ni vya ukoo, vya wapi. Sasa yeye aliposema dhambi, zabibu mbichi atafune huyu, huyu afe ganzi, haitakuwepo tena. Unalitumia hilo neno, unasema Mungu ni kweli, wazazi wangu walifanya hivi hivi, na mimi hali mbona hizo ganzi nasikia hivyo hivyo. Wewe umesema hazitakuwepo ganzi. Unalitumia hilo hilo neno kufuta laana. Unaona? Kwa hiyo maneno ambayo Mungu ameyasema sio kwamba yanapingana, ni kwamba ni wewe umepewa. Sawa, si unaumwa? Lakini mbona Mungu amesema hivi? Kilichoandikwa kwenye Biblia ndio mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu ndio haya. Lakini mbona mimi naishi nje ya mapenzi ya Mungu? Kwa hiyo unaanza kusimamia hayo mapenzi ya Mungu, kwamba Mungu umesema kwa kupigwa tumeponywa. Huu ugonjwa natakiwa kupona.
Unaendelea, Mungu anakufunulia kuna hiki, kuna haka. Sasa unaendelea kutumia damu ya Yesu. Neno jingine ambalo tunaweza tukalitumia kuunganisha kati ya rehema na laana ni katika waraka wa kwanza wa Yohana. Tuanzie tu mstari wa 5. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 5. Na hii ndio habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Huyo ndio Mungu alivyo, si ndio? Tukisema ya kwamba twashirikiana naye tena tukienenda gizani, tunasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli. Bali tukienda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi na damu ya Yesu. Unaona? Hapa tunaiona damu ya Yesu imetulia pale. Hii ndio inatuwezesha tutembee kwenye nuru baada ya kuokoka. Anasema mwana wake yatusafisha dhambi yote. Kwa hiyo rehema sasa inatumika. Unaona, mbona naona kama giza giza kwenye biashara yangu? Unarudi kwenye nini? Damu ya Yesu. Unasafisha, giza linaondoka. Unaona kuna dhambi fulani inakusumbua, unarudi kwenye nini? Damu ya Yesu. Kwamba Mungu ni nuru, hii hali ninayoishi sio ya kwangu, sio kwamba uvumiliane nayo. Sasa tukisema kwamba hatuna dhambi, unaona sasa tuwajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Ukisema sina dhambi wakati unayo, ukisema hakuna laana wakati laana ipo, unajidanganya. Sasa acha kujidanganya. Kama dhambi unaiona, sema kweli, hapa nina shida, hili tatizo ninalo, lakini ipo damu ya Yesu, endelea kufua mpaka hiyo kitu iondoke. Ndio sasa maombi ya rehema yanapohitajika, nikiondoe kile kitu ambacho Mungu hakukusudia niwe nacho. Anasema sasa unaombaje maombi ya rehema? Ndio mstari wa 9. Tukiziungama dhambi zetu. Kuungama ni kukiri kwamba kweli mimi nina udhaifu huu, kweli kwenye ukoo wetu kuna laana hii inatufuatilia, kweli nakiri kwamba ipo. Unaona, kitu cha kwanza anasema yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Kwa hiyo kuungama na kukiri kwamba kuna tatizo hili, kuna laana, sio kwamba ndio kwamba unapingana na lile neno alilosema kwamba ameichukua laana. Ni kusema okay, hicho ulichochukua Yesu kwangu kipo, ninataka ukichukue. Hayo ndio yanaitwa maombi ya rehema. Mungu unirehemu, Yesu unirehemu, kweli ulichukua laana zote, kwa nini hii inanifuatilia? Ninaomba rehema zako. Ndio nakwambia, kulikuwa na mkataba kwenye ukoo wenu, walisema nyinyi mtatumikia miungu hii, lakini wewe kwa sababu umempenda, rehema zinakuja kwako. Kutoka ile anasema laana inakwenda mpaka kizazi cha 4 kwa wanaomchukia, lakini kwa wanaompenda rehema ina uwezo nayo kwenda mpaka kizazi cha 4. Sasa kumbe sisi tumempenda Yesu, tuwe watu wa kuomba rehema, sio kwa ajili yetu tu, hata kizazi chako kinachokuja unaweza ukakiombea rehema, rehema zikakifuatilia. Kama laana ina uwezo wa kufuatilia, na rehema ina uwezo wa kufuatilia. Unaona? Sasa anasema tukisema kwamba hatukutenda dhambi, twamfanya yeye kuwa mwongo, wala yeye neno lake halimo mwetu. Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Unaona? Hii ni mlango wa pili. Wengi huwa wanatumia hii neno la tukisema kwamba hatukutenda dhambi, tunamfanya kuwa mwongo. Kwa hiyo anasema kila mtu nina dhambi. Lakini hapa hapa ili neno linakwambia watoto wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Sio kwamba kwa sababu amesema tukisema hatuna dhambi tunajidanganya, basi useme dhambi ni kitu cha kawaida, niendelee kutenda tu. Hapo unakuwa tena umekosea. Ameandika haya Ili tujue ya kwamba Mungu aliyetuita hataki dhambi, na kama umeiona dhambi inatembelea kwenye maisha yako, ita damu ya Yesu, omba rehema. Mungu ameachilia neema ya kukutoa kwenye hizo dhambi. Anasema na kama mtu, unaona, anasema walio na Mungu hawatendi dhambi, lakini kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Kwa hiyo tuko kwenye ulimwengu wa dhambi, hatutakiwi kuendelea kuishi kwenye dhambi. Tunatakiwa kuendelea kutumia damu ya Yesu kuondoa laana na dhambi zinazofuatilia maisha. Hayo ndio yanaitwa maombi ya rehema.
Mtumishi, damu ya Yesu sawa?
Yeah.
Ilimwagika pale msalabani, si ndio?
Yeah.
Sasa hivi tunatumia kama hisia. Yaani tunatumia tuseme nadharia ilimwagika.
Ipo kabisa.
Ipo.
Hata ukitaka uione hivyo.
Ipo Kwenye ulimwengu wa roho.
kwenye ulimwengu wa roho. Yeah.
Na sisi tunaishi kwenye ulimwengu wa roho.
Yeah.
Na alisema neno lake, yani Yesu ni neno.
Yeah.
Sasa ili uweze kuitamka ile damu ya Yesu, hautakiwi kuijua ile damu ya Yesu ambayo ndio neno la Yesu Kristo, Agano Jipya ndio litakuwezesha kutamka ile damu ya Yesu. Unatamka damu ya Yesu hujui neno, Roho Mtakatifu hayuko ndani yako. Hebu, na Roho Mtakatifu pia ni neno. Hebu niambie, ile damu ya Yesu inakuwaje inafanya kazi ndani yako wakati damu ya Yesu ni neno alilotuandikia ndio tunalolitumia hata sasa? Ndio hamtakunywa tena mzabibu, hata kunywa tena mzabibu mpaka ile siku ya mwisho. Ndio.
Yeah. Sasa
sinatakiwa basi neno la Kristo ili hiyo damu
ndio maana
tumekuwa tunaitamka hiyo damu ya Yesu lakini hatujui hiyo damu ya Yesu ni.
Ndio maana anasema watakase. Kutakaswa ni kusafishwa. Watakase na ile kweli, na neno langu ndio. Unaona? Kwa hiyo tunaposema tunatakaswa na damu ya Yesu, unaona, neno analolisema Yesu hilo ndilo linalo tutakasa.
Lakini mtumishi hapo neno la Mungu ananiambia kwamba analiangalia neno alitimize.
Yeah.
Lakini hapo hapo mtu kumbuka anapoomba damu ya Yesu, sawa, anasimamia mstari. Damu ya Yesu inioshe initakase.
Yeah.
Anasimamia mstari, ndio maana anaombea ile damu ya Yesu. Hawezi kusema tu damu ya Yesu pasipokuwa na Mungu. Pia anaangalia imani. Ndio maana tuliambiwa tuwe na imani kama chembe ya haradali. Anaangalia imani yako kwamba umeiweka wapi. Kama imani yangu nimeweka kwa Kristo, sina miungu mingine. Anaangalia moyo wangu huku ndani, ninaombaje? Unaweza ukawa na hilo neno mtumishi limejaa ndani yako, lakini huna imani. Unaenda tu na hilo neno kwa sababu viko vifungu kichwani kwako unavitafakari kama vile ulivyosema, lakini neno aliko ndani yako. Ndio kama kuna siku ulifundisha pale nani Dodoma kwamba wakawa anasema unaweza kukuta mtu mwingine anajua utakatifu ni kuishi, yani wewe maisha kunyenyekeza, kuvaa gauni mpaka refu huko chini, kukaa sijui kufanya hivi, ndio anajua utakatifu ndani yake. Lakini Mungu anaangalia moyo, na Mungu ndio anaochunguza mioyo yetu ndani yetu kwamba mioyo yetu ikoje. Naweza nikawa na neno lakini ndani yangu Mungu anasema huyu simtambui hata kwanza atoke mbele yangu. Lakini akaja mtu hana hata neno, katoka huko ni kahaba, lakini Mungu akamwangalia ndani ya moyo wake na akawa, yani wewe uliokopo mlokole miaka 10 sijui 20, Mungu akutambui.
Na ilitokea siku moja Yesu alikuwa amekaa na Mafarisayo. Ukisikia Farisayo ni mtu ambaye analifahamu vizuri sana neno. Ya? Lakini yule halijui hata neno. Lakini alipomuona Yesu, yani alisikia kumpenda tu. Akaenda kainama, kaanza anamfuta tafuta kachupa ka perfume pasua pale. Yani unaweka ona katoto. Yani umekafanyia kitu kizuri. Yani kanashindwa kafanyeje. Lakini unakaona tu zile action, unaona mtoto ana upendo sana. Sasa wale angefanya hivi, angefanya hivi, angefanya hivi, ndio ingeonyesha. Lakini Yesu akasema huyu amependa sana. Kwa hiyo Mungu huwa anaangalia moyoni. Na tukimalizia labda tu yeah.
Kuna siku moja.
Nakumbuka nitoe tu mfano wa kwangu mwenyewe. Kuna mtu mimi ndani yangu nilikuwa na mhukumu kwamba ni mtu mwenye dhambi. Kiasi kwamba hata nilikuwa naongea naye najua kabisa huyu ni mwenye dhambi sana. Sasa mimi nisi ninavyomchukulia afu ni mlevi, yani namuongelea hivyo. Sasa siku moja nikashangaa Mungu amenifunulia yule mtu, yani mimi niko nahangaika huko na watu, lakini yule mtu yani yuko busy na watoto, yani watoto wadogo. Sasa nikawa naonyesha huko na watoto anacheka na tabasamu. Kesho yake nikaamka, mbona huyu nimuonesha na mtoto mdogo, ni nini hichi kitu? Lakini ile hali yangu bado ikawa yani simuamini amini. Siku nyingine tena nikaja nikaonyeshwa tena yuko na watoto anacheka. Yani kuna watu wengine wako busy na wanawake, wengine wako busy sijui na vi. Yani kila mtu yuko busy. Baadaye sauti ya Mungu ikanijia kwamba unamuona huyu, wewe unavyomwangalia ndani ni tofauti na unavyoangalia ni mlevi kweli, lakini moyo wake uko kama wa mtoto mdogo. Unaweza kukuta wewe moyo wako ulivyo ni tofauti na huyu ulivyo. Kwa hiyo nikawa nimejifunza kitu kikubwa tangia siku hiyo, nikawa naogopa, nikaanza kumbe naweza nikawa na mhukumu mtu, lakini Mungu ana mapenzi naye makubwa kuliko ninavyofikiria.
Ndio maana kitu ambacho nataka kusema, kuna kipengele hapa nataka kukimalizia. Kama ulivyosema, usije ukamhukumu mtu kwa kumtazama. Mimi siku moja nililetewa kwenye huduma, dada fulani amemleta mkaka mmoja. Yaani alipoingia tu kwenye ofisi, harufu ya pombe ilijaa chumba kizima. Akasema nimemshuhudia huyu kaka anataka kuokoka. Alafu ndani nashuhudiwa kwamba ndio mchumba. Yaani nilimwangalia yule dada nikasema, ndio Mungu kakwambia hivi. Nikamuongoza sala ya toba yule, na akajazwa mpaka na Roho Mtakatifu pale. Tangu siku ile hajagusa pombe, ameacha vyote, na sasa hivi tunashughulikia habari za harusi yao. Yaani ni vizuri sana kuangalia kusudi la Mungu kwenye maisha yako ni nini. Na kama unaona kuna mapungufu au laana yoyote, dhambi yoyote inafuatilia, ingia kwenye maombi ya rehema. Mstari wa pili hapa nasema, hii Yohana wa kwanza mlango wa pili mstari wa pili. Naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote. Sasa Yesu ndiyo mwombezi na kipatanisho. Anasema, na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye ikiwa tunashika amri zake. Yeye asemaye nimemjua wala hazishiki amri zake ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Kwa hiyo unaweza, ndio maana nasema unajidanganya mwenyewe. Kama kweli kuna kanuni za Mungu, kuna vitu Mungu amesema uwe hivi, lakini wewe hauko hivyo. Unaangalia jinsi watu wanavyokucomment. Kumbe jihoji mwenyewe, angalia kama pana mapungufu, yuko mwombezi, mpelekee. Lakini yeye alishikaye neno lake, katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli. Katika hili twajua kuwa tumo ndani yake. Yeye asemaye kuwa anakaa ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Kwa hiyo kazi tuliyo nayo ni kuangalia Yesu alienenda vipi. Yesu akikutana na mtu alikuwa anamjibuje? Yesu, yani hiyo ndio. Sasa unakuta mtu anasema sisi ni binadamu tu, sisi tuko hivi. Hapana. Kwa hiyo kuna namna Yesu alikuwa anawaangalia watu wa aina fulani. Kuna namna Yesu alivyokuwa anawafanyia watu vitu. Mimi huwa natamani sana kuangalia Yesu alifanyaje. Yesu alipendelea kitu gani? Yesu akikutana na makwazo alikuwa anafanyaje? Yesu alikuwa anajibuje? Hayo ndio mambo ambayo tunatakiwa tuyafanye kwenye maisha tulionayo. Na kwa namna hiyo tunahitaji rehema. Sasa tunaposema maombi ya rehema ni kwamba Mungu nihurumie, hiki kitu nikiache. Kuna liroho hili linaendelea kwenye familia yetu, likome sasa kwa huruma zako. Ninaziita zile huruma za Mungu ziniletee haki yangu.
Lakini hiyo haki siipati kwa sababu nimefanya hiki na hiki na hiki. Ninaipata kwa sababu ya kile kilichofanyika kwa Yesu. Sasa tunakuja, imani inakaa sehemu gani hapa? Imani ni uhakika wa mambo unayoyatarajia. Mungu anasema kwamba hiki nimeshakufanyia, hiki nimeshakufanyia. Lakini ukiangalia hali halisi unaona hakuna kilichofanyika. Kwa hiyo unachotakiwa, imani sasa ichukue lile neno ulifanye ndio unachotaka kiwe. Kama kwa kupigwa kwake tuliponywa, amini sasa lile neno alilolisema Yesu. Anza kuomba rehema kwa kupitia lile neno. Ni rehemu Bwana, wewe umesema ulishapigwa, hii hali inayoendelea ndani yangu iondoke. Ni rehemu. Unaposema ni rehemu, ni kwamba kama kuna chochote kama kizuizi, yani unajua ukiwa na tatizo ni kwamba ni adhabu kwenye ulimwengu wa roho. Kuna kosa ulilifanya, ni adhabu. Sasa sijui nilifanyaga kosa gani na hii adhabu naitumikia. Ninahitaji huruma ya Mungu ifute hii adhabu kwa damu ya Yesu. Sasa unaiomba ije kwenye maisha yako. Sasa damu ya Yesu inaashiria huruma ya Mungu au rehema za Mungu kwa mwanadamu, kwamba alimpiga Yesu, damu ikamwagika ili sisi tupone, tusamehewe hizo dhambi. Lakini huo msamaha tunaupata kwa njia ya maombi ya rehema. Tunapoendelea kuomba rehema mbele za Mungu, Mungu anafunulia, na hapa nimekusamehe, na hapa lazima hiki kiondoke kwenye maisha yako. Sasa hili neno ni la muhimu sana kulizingatia. Wengi wamekuwa wakifika mahali anajaribu kusema hakuna laana kwenye maisha yangu kwa sababu mimi nimeokoka. Na sawa sawa na neno ile Galatia 3:10 anasema 11, laana zimechukuliwa, hazipo tena kwetu. Lakini sio kwamba inatokea tu zimechukuliwa automatic. Kuna maombi unatakiwa uombe. Sasa unapoomba ni kama unaachilia, unafua nguo zako. Ndio maana tunaambiwa na mtakatifu azidi kujitakasa. Kusema mtakatifu sio kuzikwepa dhambi kwamba mimi sina chochote. Ni kusema hili ni baya, ni rehemu, nisafishe. Kwa hiyo rehema ipo na laana ipo, vyote hivi vipo kwenye maisha yetu, lakini tunatumia nguvu ya rehema kuondoa laana zote katika maisha tulionayo. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana
Ndio.
kushughulikia hivi vitu. Lakini itafika sasa, laana zitaisha lini?
Ndio hapo mtumishi nilipokuwa nataka kusema, sawa tunatumia sana ile neno kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Lakini tukumbuke pia Yesu alikuja kufuta ile laana Adamu aliyotusababishia tukawa tunaishi ndani yake. Na sasa katika kusamehewa huku ni ili tupate ule uzima wa milele ambao Mungu alikuwa anautamani sana mwanadamu aishi maisha ambayo yeye anataka. Ndio maana alimuumba Adamu kwa mfano wake, akampulizia pumzi ya uhai. Kwa mimi ninachoona kwa sasa, watu hebu wamtafute Yesu kwa hali na mali ili aweze kupona hata ile siku ya mwisho. Ile kuponywa sio kwamba unaponywa mwili huu uliojaa kila aina. Tuko duniani na huu mwili unafanya kazi, shetani anaufanyia kazi na Mungu anaufanyia kazi. Hebu tujitahidi basi ili Mungu afanye kazi na huu mwili ili tuponywe hata ule uzima wa milele ambao ndio kwa kupigwa kwake sisi tumeponywa, ili ule uzima wa milele tuupate ambao ndio aliamua kumtuma Yesu ili tuje tuwe na uzima wa milele baadaye, tusiendelee kuishi katika laana aliyomwachia Adamu. Kwa hiyo haijalishi unapita kwenye magonjwa, hebu huo mwili ambao uko katika hali ya kuharibika, hebu utumikie kwa kumtumikia Mungu peke yake. Hata pale mauti unapokukuta unakufa katika Kristo, ili hata ile siku ya mwisho una ule uzima wa milele pia unakuja kuishi na Mungu baadaye. Kwa hiyo ndo hilo neno halisi mimi ninavyoona kwamba watu wasiangalie mwili kwamba kwa kupiga, maana mwingine atakiri hivyo lakini anakufa hajui kwamba kuna uzima wa milele baadaye. Hebu angalie baadaye kwanza ule uzima wa milele.
Kitu ambacho nataka niseme, Tupo kwenye dunia yenye dhiki nyingi. Ukikutana na changamoto, kabiliana nayo kwa kutumia neno la Mungu.
Lakini hapo pale neno la Mungu si limesema duniani kuna dhiki, lakini jipeni moyo. Kwa hiyo swala kama alivyokuwa anasema watu waangalie wokovu, yaani waangalie ule utakatifu ndani. Kwamba ni kwamba na sio kwamba utakatifu tu mtu atauangalie hivi. Pia mtumishi na makanisani pia watumishi wabadilike. Wabadilike watumishi kwa sababu mtumishi anaweza akawa anafundisha lakini haingii ile dipu sana kwamba afundishe watu waishi yale utakatifu. Hapana, watu sasa hivi hata watumishi wanaangalia fedha. Anaangalia fedha, huyu mtu ananiletea fedha afu mimi nimkataze. Unakuta ni mtu anakuja hapo lakini anaharibu praise team wote anatembea nao, yani anaharibu, ni uzinzi tu anaeneza hapo. Lakini kwa ajili ana hela hawezi kuonywa hata, kwa sababu akionywa hata ataweza kutoa hela na hataweza kusapoti nini? Kusapoti kanisa. Kwa hiyo sasa hivi watu wanaangalia, anakuambia yani anaangalia tu fedha, lakini aangalie ule utakatifu kuonya. Lile kanisa ule unabii, wale manabii walikuwa wanaonya wanakaripia. Sasa hivi hamna. Ukute eti mtu amefanya kosa aonywe, nasi leo umefanya kitu fulani, acha hicho kitu unachokifanya. Hapana. Unakuta mtu tu anakwambia wewe muache tu, lakini haonyi. Sasa mtu na anaangalia, unajua mtu anataka aangalie kwamba hapa nimekosa, hebu ngoja mtumishi aniambie hapa nimekosa au nini. Anataka aangalie hivi. Sasa akija kuangalia mafunoni, pokea gari. Leo tuombee sijui nini, leo tutapokea hichi. Lakini ule utakatifu kwamba Yesu anarudi, tuishi maisha matakatifu, hamna. Mimi sioni kama sasa hivi watumishi wanabeza sana kuombea masuala ya utakatifu. Ni watu waanze kuamka sasa.
Sawa. Na ndio maana ukiangalia Matendo ya Mitume 14:22 anasema wakifanya imara roho za wanafunzi. Walikuwa wanazifanyaje roho kuwa imara? Na kuwaonya wakae katika ile imani. Imani gani? Na ya kwamba imetupasa, yani ni lazima kuingia katika ufalme wa Mungu ambao Yesu ndio alisema utafuteni kwanza ufalme. Anasema kwa njia ya dhiki nyingi. Unaona? Kwa hiyo dhiki ni sehemu ya kupata ufalme wa Mungu. Na watu lazima wafundishwe kwamba changamoto zipo na tunakutana na dhiki nyingi. Lakini neno la mwisho, kuna tarajio zuri sana. Tukiangalia Ufunuo 22 mstari wa 3, anasema wala hapatakuwa na laana yoyote tena, na kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana Kondoo kitakuwamo ndani yake, na watumwa wake watamtumikia, nao watamwona uso wake, na jina lake litakuwa katika vipaji vya nyuso zao. Wala hapatakuwa na usiku tena, wala haja ya taa, wala nuru ya jua, kwa kuwa Bwana Mungu huwatia nuru, nao watatawala hata milele na milele. Kuna siku hizi laana purukushani, lakini sasa hivi tupambane nazo. Ukikuta imechomoka huku unayo, ukikuta yani sasa hivi tupo vitani. Ndio maana anasema vita vyetu si juu ya damu na nyama, ni katika ulimwengu wa roho. Tunapambana na majeshi ya pepo baya, wakuu wa giza. Kwa hiyo ndio maana Paulo anasema mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, nina taji ya kupewa. Kwa kila unapokabiliana na ugonjwa fulani, unapokabiliana na shida fulani, kwa kutumia neno la Mungu, kwenye ulimwengu wa roho kuna taji inaachiliwa kwa ajili yako. Kwa hiyo Mungu atutie nguvu katika maisha tulio nayo. Haijalishi unakutana na maroho gani au umezaliwa kwenye ukoo walikuwa wachawi na hayo mambo yanakuaffect. Simama, pambana nayo. Iko damu ya Yesu ya kufuta hizo laana zote. Unapoingia kwenye maombi ya rehema, kwa sababu wewe umempenda Mungu, utasababisha na ukoo mzima upone kupitia wewe. Usianze kulaumu tu kwamba walitafuna sawa zabibu za kwao, lakini kwa kutumia damu ya Yesu, agano jipya, nakwambia hutapata ganzi.
Na neema ya Mungu itaongezeka kwenye maisha yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba rehema zako zipite kwenye maisha yetu. Mungu, tufunulie mapenzi yako. Ni kweli duniani tunayo dhiki, lakini wewe umeushinda ulimwengu. Kwa kutumia damu yako Yesu, tutashinda kila jaribu, kila changamoto, kila laana itaondoka kwenye maisha yetu, kwa sababu Bwana uligongomelea pale msalabani. Hatupaswi kuendelea kuishi kwenye maisha ya laana na mateso. Iko damu yako inayonena mema katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mungu akubariki. Tuonane wakati mwingine. Amen.